Iligundulika kwamba watoto hao wameuawa kwa kuchinjwa kikatili sana kama kuku shingoni na wakafukiwa. Na hao watuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji hayo ya waliiba ng'ombe wapatao 7. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi usiku ule ndio tulifanikiwa kupata miili ya marehemu, lakini siku ya tarehe 10 juhudi ziliendelea, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote pamoja na ng'ombe wote 7, lakini tumepoteza watoto. Naomba nitoe wito kwa wananchi hasa wa mkoa wa Tabora na maeneo ambayo yana wafugaji kwamba hawa wezi wa mifugo wamefika mahali pabaya zaidi ambapo wanateka watoto wakiwepo machungani, mapolini na kufanya uhalifu mkubwa wa mauaji. Kwa hiyo tuwe makini tunapotuma watoto machungani, tuhakikishe kwamba tunawafanyia uchunguzi wa mara kwa mara, wako wapi na wanaendeleaje, kwa sababu tayari hiyo ni alati kwetu kwamba hawa wezi wa ng'ombe wamefikia hatua ya kufanya mauaji. Tumekamata silaha moja aina ya shotgun katika maeneo ya Chemchemu hapa Tabora, ambapo waliitelekeza watuhumiwa wakati tunapata hizo taarifa tunaendelea kuwafuatilia, wakaitelekeza hiyo silaha moja aina ya shotgun. Lakini pia mbali ya hiyo shotgun, katika operation ambazo zinaendelea tumefanikiwa pia kukamata silaha aina ya gobole 5, lakini tumekamata chupa 6 za baruti, maganda 2 ya risasi za shotgun.